Uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, kwa majina ni Simon Mzwanda. Kituo chako kinachokurushia matangazo haya ni TanAfrica TV. Kubwa ambalo leo tumekuandalia ni fununu zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana kushambuliwa kwa Lengai Ole Sabaya akiwa gerezani. Je, taarifa hizi ni za kweli ama ni uzushi? Tega sikio, na mimi ni Simon Mzwanda ninayekungurumishia makala haya. Bila kupoteza wakati, timu ya TanAfrica baada ya kukutana na habari hii kwenye vyombo ama mitandao ya kijamii, ndipo hapo iliamua kuweka mkazo na kuingia mzigoni ili kuweza kusaka ukweli wa taarifa hizi. Uthubutu wa kuyafanya yote haya ndani ya TanAfrica TV ulitokana na kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan aliyoitoa hivi juzi tu kuhusiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama dhidi ya vitendo katili visivyokuwa rafiki kwa raia wema. Makachero wa TanAfrica TV walitafuta njia ya kuweza kufika katika gereza ambalo ndugu Lengai Ole Sabaya inasemekana ndipo hapo alipopatiwa mateso hayo. Jaribio letu la kwanza halikufanikiwa, na ndipo hapo tukajipanga kivingine na kwenda na jaribio namba 2. Jaribio namba 2 lilifaulu na hatimaye tuliweza kumuona Sabaya wenyewe macho kwa macho, pua kwa mdomo. Kwa hakika TanAfrica inathibitisha sasa kwamba Sabaya ni kweli alishambuliwa. Sababu ya kushambuliwa kwake ni kama ifuatavyo: askari magereza waliomfuata Sabaya wakimtuhumu kuwa na fedha. Sabaya alijaribu kujitetea kuambia ya kwamba hakuwa na fedha, na aliwaeleza hata kama ana fedha basi fedha hizo ziko katika eneo la supermarket ambapo mara nyingi fedha huwekwa hapo, na yeye akitaka chochote huenda kuchukua pale kwenye supermarket na sio fedha. Watu hawa hawakuweza kusikia, walimchukua Sabaya mpaka chumbani kwake, wakaanza kufanya upekuzi na hatimaye wasikute hata senti 5 nyekundu. Ndipo hapo walianza kumshushia kipigo na kumwambia kwamba yeye ni mtu jeuri sana. Lengai Ole Sabaya, ambapo kule korokoroni alipachikwa jina jipya la Kopro. TanAfrica ilishuhudia mahusiano mazuri aliyokuwa nayo Sabaya na baadhi ya wafungwa wengine, ambapo kwa namna moja au nyingine walionyeshwa kukerwa na kitendo cha Sabaya kushambuliwa. Maana baada ya Sabaya kumaliza kushambuliwa alitolewa nje na baadhi ya wafungwa wenzake walimuona na wakauliza ni kwa nini Sabaya ameshambuliwa. Lakini waliokuwa wamemtoa nje, ambapo kihalali ndio waliokuwa wametoka kumshambulia, walikana na kusema ya kwamba eti Sabaya hajashambuliwa. Na baadaye waliomshambulia wakamuuliza Sabaya, hebu kiri kama kweli umeshambuliwa. Na Sabaya pasipo uoga alikiri, kweli mmenishambulia, mmeniumiza na hata mmepelekea maumivu makali ndani ya mwili wangu. Mara baada ya taarifa hiyo kutolewa, wako ambao walionekana kuumizwa sana na taarifa hiyo na hatimaye kuikemea vikali. Lakini matokeo yake baada ya kusikilizwa na wao walijumuishwa huko wakachezea kichapo. Mara baada ya taarifa hii, TanAfrica ilifanya jitihada za kuhakikisha Bwana Sabaya anapatiwa nafasi ya kwenda walau kupatiwa matibabu. Tunawashukuru wote waliotupa ushirikiano na baadhi ya viongozi wakubwa wa serikali katika kuonyesha nia ya dhati ya kumsaidia ndugu Sabaya ili aweze kupatiwa matibabu. Timu ya TanAfrica bado inaendelea kulifuatilia sakata hili, lakini kwa leo wakati wananyenyua tanga katika eneo lile, tayari wakili ambaye yuko tayari kumtetea ndugu Sabaya, ambapo kimsingi alikuwa nje ya nchi, ambapo tayari mpaka hivi sasa ameshachukua ndege kurudi katika taifa la Tanzania ili kubaini ni nini kilichomkuta ndugu Sabaya akiwa ndani ya magereza na kushambuliwa vikali tena bila huruma. Jambo moja ambalo tunataka kuwakumbusha Watanzania, haki ya mtu haipotei. Iko faida kubwa katika kusimamia kile unachokiamini, hasa ukijua ni ukweli. Lakini labda tumuombe Mama Samia atusaidie kuwaonyesha hawa Waliofanya matukio haya mara tu baada ya kauli yake ya kutetea wananchi dhidi ya majeshi yetu ambayo baadhi yao kuna watu ambao sio waadilifu, wahukumiwe kutokana na stahiki za makosa waliyoyafanya. Lakini kubwa kuliko ni kudharau kauli ya Amiri Jeshi Mkuu aliyoitoa hivi punde tu siku chache zilizopita dhidi ya kuwatetea wananchi kutokana na aina ya watu kama hawa wanayopaka majeshi yetu mafuta mabaya yenye kunuka kila upande. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sauti unayoisikia ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.